Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 17. Katika sehemu ya 16 tuliishia ile Aidan anajiandaa kutoka tu. Alisikia mlango wa mbele wa nyumba yao ukigongwa kwa nguvu. Haraka haraka akaficha begi lake chini ya meza na kuchungulia aliyekuwa akigonga. Hakuyaamini macho yake kwa alichokiona. Mungu wangu, nimekwisha, alisema kwa sauti ya chini huku akitetemeka kuliko kawaida, huku kijasho chembamba kikawa kinamtoka. Je, ni nini kiliendelea? Endelea nayo katika simulizi hii kwenye sehemu ya 17. Mtunzi ni Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Fungua! Sauti kali ya Baba Karo ilisikika kutokea nje huku akionyesha kuwa na jazba kali. Aidan alipochungulia vizuri, aligundua kuwa mzee huyo mtata hakuwa peke yake, bali aliongozana na wanaume wengine wawili ambao Aidan hakuwa akiwafahamu. Nitafanya nini mimi? Mungu nisaidie, alisema moyoni Aidan huku akipiga moyo konde na kwenda kufungua huku akijiapiza kwa kamwe hatakubali kuhusishwa na ujauzito ule wa Karo, kwani haukuwa wake. Hata ikibidi kwenda kupima DNA nipo tayari, alijisemea huku akifungua mlango, mwili mzima akitetemeka kwa hofu kubwa iliyouzingira moyo wake. Baba yako yuko wapi? Sijui, ila nahisi ameenda kazini, alijibu Aidan kwa sauti ya kutetemeka. Hayupo humo ndani? Hayupo, Aidan alijibu huku kijasho chembamba kikimtoka mtoto wa kiume. Akashangaa kumwona baba yake Karo akigeuza na kuanza kuondoka na wale watu. Alibaki akijiuliza maswali mengi aliyokosa majibu. Alishindwa kuelewa kwamba kama yeye ndiye mshukiwa namba moja, kwa nini baba yake Karo aondoke bila kumuuliza wala kumfanya kitu chochote? Kengele ya hatari ikalia kwenye kichwa chake. Alianza kuunganisha matukio kuanzia siku aliyoenda na baba yake pamoja na Karo ufukweni, kisha akatumwa katika mazingira ya ajabu akiwacha baba yake na Karo wakiendelea kupunga upepo baharini. Alikumbuka jinsi alivyopigiwa simu na mama yake na kuambiwa arudi kuendelea kufurahi ufukweni. Lakini alipofika akawakosa baba yake na Karo huku kukiwa hakuna anayejua wameenda wapi. Aliendelea kukumbuka zogo kubwa lililoibuka siku hiyo baada ya baba yake kuchelewa sana kurudi nyumbani, tena akiwa na Karo, na kusababisha hali ya sintofahamu nyumbani kwa wazazi wa msichana huyo. Alikumbuka pia jinsi uhusiano kati ya familia hizo mbili ulivyovurugika baada ya siku hiyo, jinsi baba yake alivyokuja kukamatwa na polisi na yote yaliyoendelea baada ya hapo. Ina maana baba ndiye aliyetembea na Karo na kumpa ujauzito? Hapana. Baba hawezi kufanya kitu kama hicho. Hapana, hawezi kabisa. Povu lilimtoka Aidan. Akawa hataki kabisa kuamini kitu alichokuwa anakihisi. Mpango wake wa kutoroka haukuwa na maana tena kwa sababu aligundua kuwa kumbe yeye sio mhusika wa matatizo yaliyokuwa yakimwandama Karo. Akarudisha nguo zake chumbani kwake na kufunga mlango. Akatoka mbio mbio kurudi hospitali kwa lengo la kwenda kuwahoji vizuri mama yake pamoja na Karo juu ya mhusika ujauzito wa msichana huyo. Lazima atasema ukweli leo. Nimechoka kushika mamfu, alisema Aidan huku akikaza mwendo kuelekea kwenye stendi ya bajaji. Hata hivyo, kabla ya kwenda hospitali, akili nyingine zilimtuma kwenda kwanza kazini kwa baba yake kumweleza juu ya ujio wa shari wa baba Karo nyumbani kwao. Akamwelekeza dereva bajaji kumpeleka moja kwa moja mpaka ofisini kwa baba yake. Dakika kadhaa baadaye, tayari Aidan alikuwa kwenye geti la kuingilia kazini kwa baba yake, lakini kabla hajaingia, aliona kitu kilichomshtua mno. Aliliona gari la baba Karo likiwa limeegeshwa pembeni kidogo ya geti la kuingilia kazini kwa baba yake. Moyo ukamlipuka na mapigo ya moyo wake yakawa yanamwenda kwa kasi kubwa. Alijua kama baba Karo amekuja ofisini kwa baba yake, basi hakukuwa na usalama tena.
Akiwa bado anashangaa shangaa kiasi cha kumshtua hata dereva bajaji aliyekuja nayo, Aidan alipigwa na butwa baada ya kumwona baba yake akitolewa mzobe mzobe ofisini na wale wanaume wawili waliokuja na baba Karo, huku mwenyewe akifuata kwa nyuma. Mungu wangu, kwani kuna nini? Aidan alisema na kupita getini bila hata kusubiri idhini ya mlinzi. Akakimbia mpaka pale baba yake alipokuwa. Akashtuka zaidi baada ya kugundua kuwa alikuwa amefungwa pingu mikononi. Baba! Baba! Kwani kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi? Aidan alimuuliza baba yake huku akilengolengwa na machozi, lakini baba yake hakumjibu kitu zaidi ya kujiinamia. Wale wanaume wawili ambao kwa muonekano walionyesha kuwa ni polisi waliendelea kumkokota mzee Kenani mpaka getini. Wafanyakazi wengi walikuwa wanafanya kazi na mzee huyo wakaacha kile walichokuwa nakifanya na kutoka kushangaa tukio hilo la ajabu. Kwa nini unamdhalilisha baba yangu? Kwa nini amekukosea nini? Aidan alimfuata baba Karo na kuanza kumhoji huku akilia. Mzee huyo naye hakumjibu kitu zaidi ya kumsukumia pembeni na kupita. Aidan hakukubali kirahisi. Akawa anawafuata nyuma huku akimporomoshea baba Karo lawama nyingi kwa kile alichokiita kuwa anamdhalilisha baba yake bila kosa. Baba yako ni shetani. Amembaka mwanangu Karo na kumpa ujauzito, halafu na wewe unamtetea au mshirikiana? Alifoka baba Karo huku akimsogelea Aidan kwa kasi. Akawa anarudi nyuma huku akiwa haamini alichokisikia. Baba amembaka Karo na kumpa ujauzito? Ndio. Kama namsingizia mwenyewe huyu hapo, muulize kama tabisha. Eti baba, anachosema baba Karo ni kweli? Aidan, nisamee mwanangu, alisema mzee Kenani, kauli ambayo ilizidi kumduwaza Aidan. Mwili ulimuisha nguvu, hakuweza hata kupiga hatua moja. Akabaki amesimama pale pale kama sanamu, akiwa amekodoa macho lakini haoni chochote. Kilichomshtua ni muungurumo wa gari la baba Karo ambalo ndani yake alikuwa amepakizwa baba yake akiwa amefungwa pingu mikononi. Aidan alitamani iwe ndoto, lakini haikuwa hivyo. Alitamani dunia ipasuke na kummeza, lakini bado haikuwezekana. Alitamani baba Karo aje kumwambia kwamba alikuwa anamtania, lakini hilo pia halikuwezekana. Pale pale akakaa chini na sekunde chache baadaye uso wake ulikuwa umeloa chapa chapa kwa machozi, huku akijihisi maumivu makali kwenye kifua chake upande wa kushoto. Hali ya Karo iliendelea kubadilika na kuwa mbaya zaidi. Haraka haraka nesi mmoja alitoka na kwenda kumwita mama Karo ili kumpa taarifa juu ya kilichotokea. Akaongozana na nesi huyo mpaka wodini, ambapo alimshuhudia mwanaye akiendelea kuugulia maumivu makali, huku shuka likiwa limechafuka kwa damu.
Mungu wangu,
Alisema mama Karo na kujishika kichwani, akiwa haamini alichokuwa anakiona.
nini kimetokea?
Ndio kama unavyoona mama. Nafikiri msongo wa mawazo umesababisha ujauzito wa mwanao kutoka.
Oh, maskini mwanangu Karo.
Alisema mwanamke huyo na kupiga magoti. Akamshika mwanaye kichwani huku machozi yakimtoka kama chemchemi ya maji.
Aliona kama dunia inamuelemea mwanae, kwani aliyokuwa yanampata hayakumstahili kabisa, hasa kutokana na umri wake mdogo aliyokuwa nao.
Nesi, Nesi, sasa itakuwaje jamani? Msaidieni mwanangu.
Alisema Mama Karo huku akiendelea kulia. Manesi wakamtaka awapishe ili wamsaidie mwanae, ikiwa ni pamoja na kusafisha kizazi chake ili asiendelee kupata madhara zaidi. Hilo lilikuwa ni tukio lingine lililochanganya sana familia hiyo. Mama Karo akaendelea kulia kwa uchungu, akiwa anasubiri hatima mwanae nje ya wodi hiyo. Akatoa simu yake na kumpigia mumewe. Imetoka? Mwanangu anaendeleaje?
Bado mume wangu, manesi anaendelea kumsaidia, roho inaniuma sana.
Okay, pole mke wangu, ila mimi naona bora imetoka. Huyu mshenzi lazima aoze gerezani, alisema Baba Karo na kumwahidi mkewe kuwa muda mfupi baadaye atakuwa ameshafika pale hospitalini.
Unakuja?
Ndiyo mke wangu, baada ya muda mfupi tu nitakuwa nimeshafika, alijibu Baba Karo. Aidan ambaye tayari alishakuwa ametoka kule ofisini kwa baba yake na kwenda hospitalini, alikuwa amejiinamia pembeni, macho yakiwa yamemvimba na kubadilika rangi kutokana na kulia. Alisikia vizuri kauli hiyo. Kwa jinsi alivyokuwa anamjua Baba Karo, hakutaka kuendelea kukaa hospitali hapo tena. Akaamua kuepusha mbawa zake kimya kimya. Njia nzima alikuwa akiendelea kulia. Akaenda mpaka kwenye kituo cha bajaji ambapo alimwelekeza dereva kumrudisha nyumbani kwao. Njia nzima alikuwa kimya kabisa, huku maumivu makali yakiendelea kuutesa moyo wake. Alijikuta akimchukia mno baba yake na kujiapiza kuwa kamwe hata msamehe kutokana na kitendo hicho cha kikatili alichokifanya. Baada ya dakika kadhaa, tayari alikuwa amewasili nyumbani kwao. Akamlipa dereva bajaji na kuanza kutembea taratibu kuelekea nyumbani kwao. Kichwa chake akiwa amekiinamisha kutokana na huzuni kali iliyokuwa inamkabili. Alipofika nyumbani kwao, hakutaka hata kubisha hodi, na kwa sababu mlango ulikuwa wazi, aliingia kimya kimya na kwenda kujitupa kwenye sofa. Akawa anaendelea kulia. Akiwa katika hali hiyo, alisikia sauti ya mama yake ikitokea chumbani. Alipotulia na kusikiliza kwa makini, aligundua kuwa mama yake alikuwa akilia na kuzungumza mambo mengi, akionyesha kujilaumu sana. Aliinuka kimya kimya na kusogea mpaka mlangoni. Akawa anamsikiliza mama yake kwa makini.
Nisamehe mume wangu. Nimefanya dhambi kubwa sana katika maisha yangu, lakini wewe ndio sababu ya haya yote.
Aidan alimsikia mama yake aliyekuwa akiendelea kulia. Ikabidi amuite, kwani ilionyesha alikuwa kwenye maumivu makali mno. Cha ajabu, mama yake alipofungua mlango, aligundua kuwa alikuwa peke yake. Akabaki kupigwa na butwa na kujiuliza mama yake alikuwa akizungumza na nani. Baba yuko wapi?
Baba yako amesafiri Aidan. Ameenda Babati, Manyara.
Manyara?
Ndiyo, itabidi akae huko mpaka kesi yake itakapoanza kutulia. Afande Mdimu ametusaidia kumtoa kinyemela, lakini usimwambie mtu kwamba ametoka. Hii ni siri yetu.
Sasa mbona nimekusikia ukiongea naye?
Hapana, sikuwa naongea naye, nimechanganyikiwa tu mwanangu.
Alisema mama Aidan huku akimshika mwanaye na kumkumbatia. Wakawa wanabembelezana. Hata hivyo, licha ya maelezo hayo, bado akili ya Aidan ilimtuma kuamini kwamba bado kuna jambo halipo sawa. Siku hiyo walishinda kwa unyonge sana, wakiwa wamejifungia ndani. Hakuna aliyekuwa na hamu ya kula wala kunywa chochote. Wakashinda utafikiri wamepokea taarifa za msiba. Giza lilipoanza kuingia, waliagana na kila mmoja akaenda chumbani kwake. Majira ya saa 4 za usiku, Aidan akiwa ameshaanza kupitiwa na usingizi, alishtushwa na mlio wa gari lililokuja na kusimama nje ya nyumba yao. Akahisi labda baba yake alikuwa amerudi. Hata hivyo, kutokana na chuki aliyokuwa nayo na baba yake huyo, hakutaka kwenda kumfungulia. Kwa mbali akasikia mlango wa chumba cha mama yake ukifunguliwa. Akatoka na muda mfupi baadaye akasikia mlango mkubwa nje ukifunguliwa. Ikabidi afunue pazia la chumbani kwake akitaka kupata uhakika kama kweli alikuwa ni baba yake. Si yule askari Mdimu yule? Alijiuliza Aidan baada ya kumwona askari huyo akishuka kwenye gari na kupokelewa na mama yake. Wakaingia na kukaa sebuleni kwa muda, huku akizungumza kwa sauti ya chini sana, kiasi cha kumfanya ashindwe kuelewa walikuwa wakizungumza nini. Mazungumzo yaliendelea kwa muda mrefu mpaka usingizi ulipompitia Aidan. Alipokuja kuzinduka na kutazama saa, aligundua kuwa ni tayari saa 8 za usiku. Akainuka na kufungua pazia la dirishani kwake. Akapigwa na butwa baada ya kuona kuwa lile gari la afande Mdimu bado lilikuwa pale pale nje. Jambo lililotoa tafsiri kwamba bado alikuwa ndani ya nyumba yao. Akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kinachoendelea, Aidan alifungua mlango wa chumbani kwake na kutoka mpaka sebuleni, lakini hakumkuta mtu yeyote. Akasogea taratibu kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwa mama yake na kugundua kuwa haukuwa umefungwa. Akawa anajiuliza kama usukume ili aone kilichokuwa kinaendelea ndani ya chumba hicho, lakini moyo wake ukawa na sita sita. Je, ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya 18 ya 18.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.